Ndivyo ambavyo mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alivyomkamata kama unavyoona kwenye gari hili. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka hapa Hai Kilimanjaro. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Sawa sawa. Kwamba ninyi bwana wakubwa mlipiga faini, hiyo sio biashara yangu. Sasa mimi nataka kujua nani aliwaruhusu kukata miti, na hicho kibali ambacho mnasema mmekipata kwa bodi, nani amekitoa
Mheshimiwa DC,
kati yenu ninyi hapa?
Hizi ni issue mbili tofauti Mheshimiwa DC. Issue ya bodi na ya kwangu ni vitu tofauti. Sasa tukichanganya tunaweza Yaani tukichanganya kwamba mimi yani nielezee kama yani nielezee sambamba na hawa.
Yaani nani akichanganya? Si tumeambiwa umekata miti?
Yaani sawa.
Yaani hatuchanganyi, sisi tunachosema wewe umekata miti. Na tunachosema bodi imeshindwa kusimamia miti isikatwe. Wote ni wahalifu tu. Umenielewa? Na sasa labda alikupa bodi, sio biashara yangu. Labda ulijiamulia, sio biashara yangu. Lakini mimi ninachojua nimetoa kibali cha miti 70. Ni sawa bwana nani? Nimetoa kibali cha miti 70. Lakini miti imekatwa 147. Umeelewa? 140, ngojeni basi. Miti imekatwa 147 kwa mujibu wa nyaraka nilizonazo. Sawa sawa. Lakini ziko tuhuma kwamba mnakuja kuomba vibali vya kung'oa visiki, vya kuclear shamba, lakini wakati huo huo mnaenda kukata nini? Na unakata miti mwekezaji wewe. Una eneo ambalo liko wazi, halijapandwa kahawa, halijalimwa chochote, haujapanda kitu, lakini bado eneo la miti unataka kwenda likakatwe miti. Ili ukidai kwamba unataka kwenda kulifanyaje? Ili ambalo liko wazi haujalitumia kwa chochote. Lakini badala yake wewe sasa unafuga ng'ombe kinyume cha mkataba. Nimesoma haupo.
Labda nitoe maelezo Mheshimiwa DC.
Na mimi sipati kodi, serikali haipati kodi, Kaisari hapati kodi, hakuna kinachoendelea, wananchi hawapati haki hawa. Kwa watu mishahara na stahiki zao kwa miezi 4, kuidharau na kuitukana serikali kama unavyotaka, na zaidi ya yote kulichukua shamba na kuliteka nyara kwa miaka yote, na hakuna shughuli yoyote imefanyika. Manake ninyi kwa tabia hii, manake wewe ndio unaigombanisha Chama cha Mapinduzi na wananchi hawa. Na wakati nafikiria hatua stahiki wewe za kukuchukulia, OCD mkamate mweke ndani kwa masaa 48.
Nani? Nani huyo?
OCD yuko wapi? Mkamate akajibu kuhusu tuhuma za kuondoka na pesa za watu. Nenda naye. Nenda. Huyu aende tujue pesa. Ukishajua pesa za wananchi zinapatikanaje kwa huyu, pesa za wananchi zinapatikanaje, atashirikije kutoa pesa za wananchi zilizotolewa na serikali kwa huyu, unipe taarifa, nitatoa maamuzi mengine. Mimi ninachotaka kuona ni pesa za wananchi, haki imetendeka basi.
Remen Oshoraeli Ulomi. Nashukuru kwa ujio wa mkuu wa wilaya, ni kilio chetu kimefika. Kero yangu ya kwanza iko miti iliyokatwa hapa Nkwansira zaidi ya mamia, na bodi iliyokuwepo madarakani wakasema watakata miti wataotesha miti, na kauli mbiu panda mti otesha mti. Imekatwa miti hapa, imevunwa, hatujaona mti uliooteshwa. Wakasema watafufua shamba kuotesha kahawa, badala ya kuotesha kahawa wamekodisha watu kupanda maharage. Langu la pili, mwekezaji miti baada ya bodi iliyokuwepo madarakani na mpaka sasa hivi ipo, Na tume yako ya wilaya ikaja hapa, alikuwepo na katibu tarafa, tukauliza kwa nini mkurugenzi anasema tupande miti ndio tuvune miti? Akasema hata mkikataa nyinyi kijiji cha Nkwansira tumeshapata kibali kwamba tutavuna miti, na hatukuwa na ile nguvu ya kuzuia miti isikate. Kumbe vijiji vingine vimeshakubali. Tukasema kauli ya mwisho ilikuwa ya Nkwansira, wakasema kubalini msikubali, lazima tuvune miti, na miti imevunwa mamia.
Mashamba yote yapo, lakini shamba la Nkwansira limekuwa changamoto kubwa sisi kama watendaji, lakini pia wataalamu ambao wanasimamia kuhusiana na maliasili hizi. Naomba kuwasilisha.
Nakushukuru sana.